اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na takwa asluhu min fi'li waqa. Takwa ni neno la Kiarabu lililotokana na fiili ya Kiarabu, yani kitenzi cha Kiarabu kinachosema waqa, ile kujikinga, na fiilu amri yake inakuwa qi, yani jikinge. Fiili hii ikafanyiwa atasrifiu morphology na kupata neno takwa. Kwa hiyo takwa ulipoambiwa la'allakum tattaqun, ili Waislamu mpate uwezo wa kujikinga na mambo mabaya.
Na kuombeni wana Mbeya, tushikamane, tuwe na umoja, umoja ambao tumekuwa nao leo.
Wale ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani nao wanataraji kupata malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tunataraji ya kwamba ametusamehe madhambi yetu yote. Muombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aikubali saumu yetu, azikubali saumu zetu ambazo tumezifunga, akubali pia vile vile ibada zetu ambazo tumezitekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Enyi ndugu zangu katika Uislamu, hakika mwezi wa Ramadhani umekwisha. Yule ambaye alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi aendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Waman kana yaabudu Ramadhan, ambaye alikuwa anaabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mwezi mtukufu umekwisha. Na akiwa mtu ameabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani na akawa ameswadikisha ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio pekee wa kuweza kufanya ibada, basi mtu huyo atakuwa amepata hasara, na hasara kubwa atakuwa ameipata. Anatakiwa arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aelewe anatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama ambavyo alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, aendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu katika baki ya miezi mingine. Ama yule ambaye anaona mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wa kufanya ibada pekee, basi mtu huyo atakuwa amefanya shirki, maana ameona kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio wa kuabudiwa, sio Mwenyezi Mungu.